Baada ya kutumika ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba kwa takribani misimu kadhaa, Aishi Salum Manula ambaye ameichezea Simba kwa mafanikio makubwa katika Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, michuano ya Kombe la Shirikisho hapa nchini Tanzania, Kombe la Shirikisho barani Afrika na Kombe la Klabu Bingwa barani Afrika, Aishi Salum Manula hii leo amerejea rasmi katika kikosi cha wanalambalamba Azam FC baada ya klabu hiyo ya Azam FC kutangaza rasmi kumrejesha golikipa huyo ambaye ameitumikia Azam FC kwa mafanikio makubwa na kufanikiwa kuipandisha Azam FC kwenye Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, lakini pia si kuipandisha tu na hata kufanikiwa kuchukua kombe la Ligi Kuu Soka Tanzania Bara pamoja na mataji kadha wa kadha akiwa na klabu hiyo ya Azam FC, ikiwa ni pamoja na kombe la Muungano pamoja na kombe la shirikisho hapa nchini Tanzania linalofahamika kama kombe la CRDB, kwa hapo zamani ilifahamika kama Azam Federation Cup. Lakini hii leo baada ya kumrejesha Aishi Salum Manula ambaye ametumika ndani ya klabu ya Simba na kufanikiwa kutinga katika hatua mbalimbali akiwa na klabu hiyo ya Simba kwenye michuano ya kimataifa, kombe la shirikisho hatua ya robo fainali, kombe la klabu bingwa barani Afrika katika hatua hiyo ya robo fainali, anarejea Azam akiwa na msimu ambao si mzuri sana. Nadhani inaweza ikawa ni mmoja kati ya msimu ambao unaweza ukawa ni msimu wa kihistoria kwa upande wake na wa kukumbukwa kwenye upande wa karia yake ya mpira wa miguu. Na nadhani ukimuuliza Aishi Salum Manula ni kitu gani ambacho huwezi ukakisahau kwenye maisha yako ya kandanda, maisha yako ya mpira wa miguu, lakini pia ni nyakati gani ambazo hutozisahau, ni nyakati ambazo zilikuwa ni nzito sana kwako, naweza kasema ni msimu 2024 2025, kwa sababu ni msimu ambao hajatumika wala hajavaa jezi ya Simba na kucheza kwenye mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, mchezo wowote ule. Kwa hiyo mchezaji Aishi Salum Manula ni mmoja kati ya wachezaji ambao wamecheza michezo michache sana kwa msimu 2024 2025, hakufua dafu kabisa, lakini pia hakupata nafasi kabisa mbele ya kikosi hicho cha wanalunyasi Simba Sports Club. Lakini licha ya kuto kupata nafasi, Aishi Salum Manula hakuwa na furaha sana pia ndani ya kikosi hicho cha Wekundu wa Msimbazi Simba, licha ya mbele ya macho ya watu kuonyesha kwamba anafurahia, lakini pia hata Simba baada ya kufika fainali na kuchukua medali alionyesha kushukuru na kufurahia hata kwa kile walichokipata, licha ya kwamba wengi walikuwa wakimbeza na kusema ya kwamba hajaisaidia Simba kwa lolote kile, anafurahia kile ambacho yeye hajasaidia chochote kwenye kukichuma au kuweza kukivuna. Lakini hiyo haikuwa kikwazo kwake wala haikuwa shida kwa upande wake yeye, kwa sababu ni mwanasoka ambaye ana upeo mkubwa, lakini pia ambaye amebobea, anajua nyakati zipo mbalimbali, mzuri pamoja na mbaya, hivyo nyakati zote ameshazizoea na haikumzuia chochote kile, na aliendana nazo sambamba. Ni moja kati ya wachezaji ambao wamekuwa na ukimya wa hali ya juu, utulivu wa hali ya juu licha kuto kupata namba ndani ya kikosi hicho cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Aishi Salum Manula anarejea katika viunga vya pale Mbande Chamazi katika klabu hii ya wanalambalamba Azam FC, akiwa ameweka rekodi mbalimbali hapa nchini Tanzania, akiwa Aishi Salum Manula amechukua tuzo mbalimbali za golikipa bora wa msimu misimu tofauti tofauti, lakini pia kwenye kikosi bora cha msimu Aishi Salum Manula ametokea mara kadha wa kadha akiwa kwenye ubora wake ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini pia ukiachana na hayo yote, Aishi Salum Manula ni moja kati ya magolikipa bora sana wanaotajwa hapa nchini Tanzania, magolikipa kutoka hapa ndani, kwa maana magolikipa wazawa. Lakini pia Aishi Salum Manula atakumbukwa kwa mengi sana. Moja kati ya tukio ambalo namkumbuka Aishi Salum Manula ni penati takriban mbili alizozicheza akiwa pale nchini Ivory Coast dhidi ya ASEC Mimosas ya pale nchini Ivory Coast Kwenye michuano ya kimataifa. Yapo matukio mengi mbalimbali ya kukumbuka kwa Aishi Salum Manula, na wewe pia unaweza ukatuambia hapo chini ni tukio lipi la Aishi Salum Manula unalolikumbuka wakati akiwa amevaa uzi wa wanalunyasi Simba Sports Club, lakini pia akiwa anaitumikia timu hiyo ya Simba Sports Club na hata timu ya taifa ya Tanzania. Aishi Salum Manula akiwa ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba, ukiachana na mafanikio ya tuzo mbalimbali, moja kati ya kitu kikubwa ambacho amefanikiwa ni pamoja na kupata jina hili la Tanzania One ambalo yeye mwenyewe alikuja nalo baada ya kupigwa picha akiwa amenata hewani akiwa anacheza mpira ambao ulipigwa shuti la mbali na kujiita Air Manula. Lakini pia jina hilo si kujiita tu, baada ya kujiita ni moja kati ya jina ambalo limemkaa vizuri kweli kweli na wengi wanaenda nayo mpaka hivi sasa. Hakuna Tanzania One zaidi ya Aishi Salum Manula. Wamepita wengi kina Juma K Juma, lakini pia wengi ambao wamewahi kupita huko zamani, lakini kwa sasa moja kati ya golikipa nambari moja hapa nchini Tanzania utamzungumzia Aishi Salum Manula, licha ya kutokupata namba ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kwa msimu wa 2024 2025, lakini bado ndio Tanzania One, na ndio maana hata kwenye kikosi cha Chani 2024 ni moja kati ya magolikipa ambao wameitwa kwenye kikosi hicho cha timu ya taifa ya Tanzania kwa upande wa wachezaji wa ndani. Aishi Salum Manula anarejea pale viunga vya Mbande kwa saini ya mkataba wa miaka mitatu, 2028 ndipo mkataba wake unaenda kutamatika. Je, unaona ya kwamba Azamu mkataba waliompa unamtoshelesha Aishi Salum Manula ama walitakiwa kumpa zaidi ya huo, au wamempa mkataba mkubwa zaidi? Huenda labda alikuwa anastahili kupata mkataba ambao ni mdogo zaidi ya hicho ambacho wamempa miaka mitatu. Ni tofauti na wengi ambavyo wamekuwa wakitoa mikataba miwili mwaka mmoja, ndivyo ambavyo wengi wamekuwa wakitoa. Lakini kwa Aishi Manula, kwa upande wangu naona alikuwa na deserve zaidi ya hiyo miaka mitatu ndani ya viunga vya Chamazi. Azam FC wamesumbuka katika eneo la golikipa kwa muda mrefu sasa, lakini kurejea kwa Aishi Salum Manula kunaenda kuwapa nafasi nzuri sana kwenye eneo hilo la golikipa, na huenda wakafanya vizuri kwa sababu tayari kwenye eneo ambalo lilikuwa linawasumbua sana limesha patiwa ufumbuzi. Lakini pia huenda Azam FC wakaja na namna nyingine ya kufanya kwenye michuano ya kimataifa baada ya kusumbuka sana kwenye eneo hilo la golikipa, lakini pia kutolewa kwenye michuano ya kimataifa kwa sababu mbalimbali. Vika Saba langu jina, na hii ni Rimoy Digital, tuko hapa kukujuza mengi zaidi.